Agasti 14 mwaka 2020 jijini Arusha, majira ya alfajiri, taarifa za kuungua kwa ofisi za CHADEMA kanda ya kaskazini zilianza kugonga vichwa vya habari, na hapa tupo katika viwanja vya ofisi ya kamanda wa polisi jeshi la polisi mkoa wa Arusha ACP Salumu Abdun, na ameeleza ya kwamba uchunguzi unaendelea wa kina kujua kinagaubaga ni nini na ilikuwa kuwaje ofisi hizi zikaungua moto.
Hakuna mtu yeyote aliyekamatwa kuhusiana na tukio hilo, na sisi jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunaendelea na uchunguzi kuweza kuwabaini wote waliohusika na tukio hilo ili hatua za kisheria dhidi yao ziweze kuchukuliwa.
Nyuma yangu ni jengo la afisi za kanda ya kaskazini CHADEMA ambazo zimeungua usiku wa kuamkia leo hii tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2020.
Katibu wa mkoa alifika hapa awali, alitoa statement ya kwanza. Hiyo statement ya kwanza inasimama kama ilivyo. Nimeipata briefing ya hiyo statement, ni sahihi. Aliyefanya hapa sio bibi harusi, aliyefanya hapa sio mchungaji. Nafahamu polisi washafika hapa kuchukua maelezo ya awali. Mlinzi atapelekwa polisi kwa ajili ya kutoa maelezo.
Tafadhalini nawaombeni sana, mnapokuja kwenye kampeni Arusha, nataka nije kwenye ofisi iliyokarabatiwa, ofisi yetu ya kanda ya kaskazini iliyowekewa kamera za kuangalia nani anaingia nani anatoka. Sawa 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 sawa, jamani.
Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi za kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha, ni mimi Doto Kadoshi, EATV, saa 1.